Nashukuru, nilikuja na uzito mkubwa sana. Wakati nafika hapa nilikuwa na kilo 108, lakini baada ya kama wiki 2 nikuja kupima nikawa na uzito wa kilo 97.5. Kwa hiyo uzito ukawa umepungua, na ndio ambao umenisaidia hata kwa sababu nilikuja na maumivu makali sana. Kwa hiyo nafikiri pia uzito nao umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza hata maumivu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nashukuru sana. Maumivu mpaka saa hizi naona sio makali sana kama mwanzo ninavyokuja. Maumivu makali yalikuwa maeneo ya mgongoni pamoja na misuli yote mpaka chini, lakini baada ya kuwa naendelea na vipimo na nini na matibabu, maumivu yameenda yakishuka, lakini huku juu naona maumivu yanaenda yanapungua. Kwa hiyo sio makali kama nilivyofika. Nashukuru kwa huduma nilizozipata mpaka saa hizi naendelea vizuri. Kuna watu ambao kwa kweli nawashukuru sana kwa msaada wao. Mtu wa kwanza kabisa bila kumsahau dada yangu, amekuwa akinifuatilia sana tangu matibabu yameanza, kunifuatilia mama yangu, familia yangu, siwezi kuwataja wote, lakini wote waliochangia kunisaidia nawashukuru sana. Pamoja na Waislamu wenzangu nisiwasahau, wamekuwa mchango mkubwa sana kuja kutoa huduma. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Pia siwezi kuwasahau hapa kituoni kwa huduma zao, yaani kwa kweli wana huduma nzuri. Nawakaribisha na watu wengine wote wenye matatizo waje kuhudumiwa. Huduma zao ni nzuri kwa kweli, hawako vibaya, yaani huwezi kujisikia vibaya, utapata tu faraja, ni kama vile tu yani si tuseme, nikiangalia ni tumeishi tu vizuri kwa hiyo ndani ya wiki 2 hizi nilizokaa hapa ni kama familia kwa kweli. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa huduma.